Karibu kutazama dokumentari hii fupi ya Fountain Gate Football Club iliyopo Dodoma nchini Tanzania. Na hii ni siku walipopata mwaliko wa kucheza na Simba Under 20 jijini Dar es Salaam, siku ya Simba Day katika uwanja wa Taifa almaarufu kwa jina la Kwa Mkapa. Timu hii ya Fountain Gate Football Club kutoka jijini Dodoma ilifikia katika hoteli nzuri ya Masia iliyopo Tabata Barakuda. Na kabla ya kwenda katika mechi, walimu na viongozi mbalimbali wa timu walipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji.
Uliambiwa fanya nini? Usiwe mjuaji, mwenzio anakuona. Makosa kila binadamu anafanyaje? Anafanya. Mwenzio kakosea sasa hivi, mfanye mwenzio kuwa nini? Bora. Msaidie mwenzio rekebisha, kwa sababu akifeli yule pale tumefeli timu nzima. Umeelewa sijui? Kuna wachezaji wale mtu kakosea kule mwenzake pap, amekosea tu pale, kuna mtu akana tamaa. Kakosea yule pale. Sasa na yeye pia akatoka nini nje ya wakitokea watu kama wawili au ile wametoka nje ya mchezo watu wawili. Tayari hatujafungwa. Mwenzako kakosea, sasa ndio nafasi ya wewe kurekebisha, tukuone wewe shujaa kwamba umeweza kusolve tatizo. Baada ya hapo mkumbushe mwenzio, bwana take care, kaa vizuri, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tumeelewana? Msikae kubishana. Max nimekwambia uanze kunibishia, bwana sio hivyo na nini na mimi, hivyo na hivyo. Muda ule tunaobishana tayari tunazidishiana stress, tunapoteza muda, watu wanatushambulia. Mimi nataka wao waongee wao. Unajua timu inaanza sasa kubishana, yani ni timu tayari ambayo tayari imeshapoteza channel. Tuko pamoja? Sisi hakuna kubishana, sisi ni kukumbushana tu. Twende, pande, cover, nishikie ya kwangu, man on, check shoulder. Hiyo nyimbo ndio nataka nisikie leo.
Sasa niwaombe kitu kimoja. Kwanza mtakutana na pressure ya mashabiki. Sawa? Kama hamtaweza kuimudu pressure ya mashabiki, mnaweza mkajikuta kwenye dakika 5 10 mmeshafungwa goli 5. Mmenisikia? Mmeshafungwa goli 5 kwenye dakika 10. Kwa sababu mashabiki wanazomea, mashabiki hawatawashangilia nyinyi, watawashangilia Simba. Kwa hiyo mtakuwa against na mashabiki, mtakuwa against na referee. Referee anataka kunogesha nini? Sherehe. Mashabiki wanataka kushangilia sherehe. Mnaona? Kwa hiyo mimi niwaombe zile dakika 10 mcheze kwa discipline sana ya mwalimu, kwa discipline ya hali ya juu. Baada ya dakika 10 mpira huo unafanana. Kumbe ni hawa tu, kumbe tunaweza. Ndio mnafunguka sasa, mnaanza kucheza mfumo ya mwalimu ambao amewaelekeza. Lakini mkijiachia kama mko picnic, mtapigwa 10. Kweli nawaambieni.
Tafsiri ya Makoe alikuwa anaizungumza ni hii hapa. Mpira unachezwa 80% wapi? Si ndio? 20% upo mguuni, sawa? Kwa hiyo yote aliyosema Makoe, naamini kabisa wewe unaanza kuyafanyia kazi kuanzia sasa. Sawa eh? Ni hayo tu mimi kwangu.
Mimi naamini leo tunaenda kushinda. Tunaenda kumpiga Simba leo.
Ndio kwa shangazi.
Mimi naamini Simba hana nguvu tulionayo sisi. Kwa sababu wale jamaa baada ya ligi ya under 20 wakavunja kambi. Wameanza juzi tu na kama wiki moja mbili ndio wanaanza mazoezi. Hawako fit kama tulivyo sisi fit. Sisi tunaenda kumpiga Simba leo. Hatuangalii Simba wa aina gani, mkubwa mdogo, sisi tutoka hapa tumempiga Simba. Juzi kwenye mechi ile niliahidi kununua kila goli shilingi 10,000. Alafu mkashindwa kupiga goli la ushindi, sio goli la draw. Kila goli 10,000 la ushindi. Leo nanunua ushindi kwa 50,000.
Mambo vipi? Mko poa? Mimi najua tunaenda kushinda, sawa? Nimeanza sherehe, sawa?
Katinga na uzi.
Nimechinga na uzi. Huu uzi ndio tutakaopiga leo.
Makofi kidogo basi.
Kwa hiyo uzi wa quality, mkifika pale mtapendeza. Kila mtu akiangalia anajua kwamba hawa watu wako vizuri, sawa? Kwanza mkionekana tu watu wataanza kuona hofu. Jamaa, tulikuwa tunadhani wagogo kutoka Dodoma huko, lakini kumbe wako vizuri. Umeelewa? Alafu mkianza kuupiga ndio mnawamaliza kabisa. Mimi nina uhakika ushindi huu.
Ikafika wakati wa mwalimu kuweza kutangaza kikosi cha Fountain Gate Football Club Under 20 kitakachokwenda kupambana na Simba Under 20.
Sababu ya golikipa tutakuwa na Michael Mfaume, Nobisen Gelegela, Hemed Baisa, Lukonge Saidi, Fuge Salois, Pius Gutanda, Nasoro, Musa Malila, Salumu Mlemwa na Abdurrahman Ibrahim Juma.
Na safari kuelekea uwanja wa Taifa ikaanza rasmi. Vijana waliwasili uwanjani huku wakiwa na morali kubwa ya ushindi, kwani hii ni moja kati ya mechi kubwa na itakayowapa nafasi ya kuweza kutambulika zaidi. Lakini kabla ya kucheza mechi yao, walipata nafasi ya kutazama mechi nyingine za utangulizi. Wakati ukafika kuweza kujiandaa na kuingia uwanjani kupasha misuli moto.
Lakini pia ni nyumbani pia kwa sababu ni Tanzania. Au vipi eh? Wanasema usinyang'anye. Waseki changu laini mbili kina nsebu bwana. Wazee vipi wanangu eh? Kama kawa haina noma.
Baada ya kurudi vyumbani na kujiandaa, ukafika wakati wa kuanza mechi hiyo.
Ilianza kwa kasi nzuri, ambapo katika kipindi cha kwanza timu ya Fountain Gate ilifanikiwa kumiliki mpira vizuri, huku wakipasiana mipira bila ya wasiwasi wowote. Lakini bahati haikuwa kwa timu ya Fountain Gate katika kipindi cha kwanza, kwani walikosa zaidi ya magoli matatu ya wazi, likiwemo moja ambapo mpira uligonga mwamba wa juu, mpira uliopigwa na mshambuliaji Hamadi Mtegeta. Licha ya kuwa na mashabiki wachache waliokuwepo ndani ya uwanja huo wakiishangilia timu ya Fountain Gate, si kwa wachezaji wala mashabiki, walijituma kwa hali na mali kwa kucheza na kushangilia pia. Kipindi cha pili timu zote ziliweza kufanya mabadiliko ya wachezaji tofauti tofauti, lakini Simba Under 20 ndio walioweza kunufaika na mabadiliko hayo baada ya kupata magoli mawili katika kipindi cha pili.
Hayakuwa matokeo mazuri kwa timu ya Fountain Gate, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri wa kujifunza na kuzidi kujikomaza. Licha ya kupoteza mchezo, mashabiki wengi wakiwemo wa timu ya Simba walipongeza timu hii kwa kucheza mchezo mzuri na wenye ushindani. Baada ya mechi ya timu ya Fountain Gate na Simba Under 20, ndipo ilipocheza mechi ya Simba na Dynamos kutoka Zambia. Wachezaji pamoja na viongozi wa timu ya Fountain Gate walikuwa na haya ya kuongea baada ya mechi yao na Simba Under 20 kumalizika.
Naitwa Ramadhani Adamu Albert, ni mlinzi wa kati wa timu ya Fountain Gate Academy, pia ni kapteni. Mechi kiukweli ilikuwa ngumu kwa sababu wao ni timu wamejiandaa tokea muda mrefu. Ukiangalia kingine ni timu kubwa tunaifahamu. Sisi tuliingia tukiwa tuna pressure katika ule mchezo, lakini tuliweza kumaintain na kuweza kupambana nao, japokuwa mchezo pia ulikuwa mgumu kwa kiasi fulani. Sisi kama wachezaji tumegundua tuna baadhi ya makosa ambayo tunaweza kufanya tunayafanya tukiwa uwanjani. Tumegundua hatuchezi kitimu katika eneo la kutoka nyuma kuelekea mbele, hivyo na mwalimu pia ameweza kuona baadhi ya makosa. Kwa hivyo tunajiandaa na tunafanya mazoezi ya kuwafanyia marekebisho makosa yetu tuliyofanya kutoka tunaenda kwenye msimu wa pre-season ya kucheza ligi daraja ya pili. Kwa hivyo mwalimu ameyaona makosa tuliyoyafanya, tutayafanyia mazoezi, tutajirekebisha, tutaendelea kucheza vizuri. Simba B wana wachezaji wazuri. Wana wachezaji wazuri, hata tunaona wanacheza katika national team under 17, kwa hivyo wana uwezo mzuri wa kucheza. Waliweza kutukabili, tulijitahidi kama timu kupambana nao, lakini wachezaji waliwako vizuri, wanastahili na wamecheza vizuri katika mechi ya leo. Tumeweza kuona baadhi ya vitu wanavyofanya vizuri na tumejifunza kupitia wao. Mimi kama mimi ndoto yangu ni kucheza mpira wa malengo na kufika mbali. Mimi kama mimi na ndoto za kwenda kucheza nje kabisa, Uingereza. Mara nyingi nilikuwa nikikaa nafikiria kuhusu kucheza baadhi ya timu za nje. Kwa hivyo napambana kadri ya uwezo wangu na kuonyesha vyote nilivyo navyo ili kuhakikisha baadaye naenda kucheza mbali na kuiwakilisha nchi kimataifa.
Kwa jina naitwa Lukonge Saidi, nacheza Fountain Gate Academy, nacheza position ya midfield namba 6, namba 8. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tulijituma na kujaribu kufuata maelekezo ya mwalimu kama alivyotuelekeza, lakini tulitimiza majukumu yetu japo makosa machache yaliyotokea na tumeweza kuadhibiwa goli hizo mbili, lakini tunatumaini kabisa tunaenda kujiandaa vizuri na mashindano yetu yaliyoko mbele, tunaenda kufanya vizuri zaidi ili tuweze kujiandaa vizuri na mashindano ya ligi daraja ya pili kuhakikisha tunafanya vizuri ili timu iendelee kusonga mbele zaidi. Na kiukweli ni kwamba ni mara ya kwanza kweli kucheza katika umati wa watu wengi vile, lakini ni ile kwamba tu hali ya mchezo na kutaka kuzoea. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inakuwa ngumu, lakini kadri mnavyocheza ndani ya pitch mnaona tu ni uzoefu na kuona kwamba ni game tu ya kawaida, unatakiwa mtulie ili muendelee kucheza katika maelekezo.
Bwana, naitwa Fulgence Alois Tambo, ni mchezaji wa Fountain Gate Senior Team. Nacheza nafasi za fullbacks na midfield. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri kwa pande zote mbili, lakini hasa kwa upande wetu tulifanikiwa kuwin mchezo zaidi kipindi cha kwanza, lakini kwa muda fulani timu ilikuja ika lose, lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa mzuri.
Kwa jina naitwa Hassan Swedi Kindamba, ni mchezaji wa Fountain Gate Academy. Position yangu nacheza nafasi ya midfield ambayo ni namba 6 na namba 8. So far mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, hamna mtu yoyote aliweza kupata majeraha. Pia tunashukuru wapinzani wetu wameweza kutoa challenge nzuri kwetu. Tumejifunza kutokana na mchezo, pia tumepata experience ya kuweza kucheza, wengine hatukubahatika kucheza uwanja kama ule wenye umati wa watu. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, japokuwa matokeo hayakuwa mazuri, lakini kimchezo tulikuwa vizuri sana kwa upande wetu.
Kwa walimu sisi kwetu ni the best coaches ambao wanatufundisha, yani tunaamini kitu ambacho wanatupa sisi tunakitendea haki na wenyewe pia wanaitendea haki taaluma yao, ndio maana tunaweza kucheza vizuri. Hata pia leo tumeweza kucheza vizuri sana. Kwa upande wa mashabiki tungependa tu kwanza wawe wavumilivu kwa kuwa timu ndio bado imeanza, haina muda mrefu, na pia tungependa kuahidi mashabiki kadri tunavyozidi kucheza na kadri tunavyozidi kuongeza uwezo na tunavyozidi kupata experience ya michezo mingine, na tunaahidi hatutawaangusha kuanzia leo mpaka siku zinavyoendelea, mpaka mchezo, mpaka ligi itakapoanza, mpaka mwishoni, sisi itakuwa ni ushindi tu. Kiukweli ikitokea tukapata nafasi nyingine ya kurudiana na Simba, tunaomba tu wajipange kwa sababu hatutafanya makosa tena kama yaliyotokeza leo, na tuna uhakika 100% tutapata ushindi. Shukrani zangu zinaenda kwa familia yangu kwa kuniwezesha kuniombea mpaka nimefikia leo hapa, kwa kuweza kunikuza. Shukrani zangu zingine ziwaendee benchi la ufundi la timu hii ya Fountain Gate, nikimaanisha makocha, wakurugenzi na wote waliofanikisha sisi kuwepo hapa. Shukrani zangu zingine ziwaendee mashabiki pia waliweza kutusupport. Tumepokea simu nyingi sana, tumepokea comment nyingi tofauti tofauti nzuri, nyingi zilikuwa nzuri, wametutia moyo. Hivyo kiongozi.
Jina langu naitwa Robert Laurent Kasiga, ni mwalimu wa Football Fountain Gate Academy Sports. Nafasi yangu mimi katika timu na mwalimu msaidizi. Nashukuru Mungu, mchezo ulikuwa ni mzuri, vijana wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo ambayo tumewapa, lakini haikuwa riziki yetu kupata magoli. Tumepata nafasi nyingi, lakini wenzetu wamepata nafasi chache, wametumia kufunga. Lakini tunajua kutokana na hii ni kujifunza. Sisi bado tuko tunajifunza. Naamini kabisa makosa ambayo yametokea tunaenda kuyarekebisha, tutafanya vizuri. Kwa kweli malengo ya timu baada ya mechi hii ni kuendelea kuitengeneza zaidi iwe ipande daraja. Maana timu yetu sisi iko daraja la pili. Tunataka tuipandishe daraja iende daraja la kwanza, hatimaye kuwa Super League. Hayo ndio malengo makubwa sasa, na kutangaza kituo cha Fountain Gate kwamba kwa training watoto katika mpira kuanzia wakiwa wadogo mpaka kufikia umri wa kucheza mpira utu wazima, wanafundishika na wanacheza mpira vizuri. Mimi napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa mkurugenzi wa Fountain Gate. Mkurugenzi kwa kweli anapambana sana juu ya timu, juu ya shule zake, na anatunadi kweli vizuri, na sisi tunajitahidi kufanya vizuri, na yeye ndio maana anaona aanze kutusupport kwa kuiongoza hii timu yetu. Pia vile vile nitoe shukrani nyingine kwa Mwalimu Kashasha. Mwalimu Kashasha yuko pamoja na sisi sana na anatupa ushauri mzuri na tunaufanyia kazi na tunasonga mbele. Pamoja na hayo, nawashukuru benchi wenzangu la ufundi. Wanafanya kazi nzuri, tunashirikiana, tunakwenda pamoja mpaka tunasema Fountain Gate timu moja, timu pamoja. Yes.
Jina langu naitwa Jafet Makau, ni mkurugenzi wa shule za Fountain Gate, ambapo Football Academy, Fountain Gate Football Academy iko ndani ya hizi shule zetu za Fountain Gate. Kwanza tunamshukuru Mungu sana leo tumepata nafasi ya kucheza moja ya mechi yetu kubwa sana tangu kuanzishwa kwa academy yetu. Academy yetu sasa ina miezi 7-8 tangu tumeanzisha seriously. Na leo tulikuwa kwenye nafasi ya kucheza na under 20 ya Simba, Simba B. Na vijana wamejitahidi sana sana kama ambavyo wengi wameona ile mechi. Mpaka kipindi cha kwanza sisi tulikuwa tumeushika mchezo. Tumeingia kwenye boksi la Simba mara nyingi zaidi kuliko ambavyo wao Simba wameingia kwetu, na tumefanya attempts nyingi sana katika kipindi cha kwanza kuliko walivyofanya Simba. Na kwa kweli uwanja mzima ulikuwa umenyamaza kimya, wakishangaa watu wametoka wapi. Na kipindi cha pili makosa kidogo ambayo tumefanya timu yetu yametugharimu na tukafungwa kwa bao 2-0. Lakini mimi niseme vijana wamecheza mpira mzuri na washabiki wamewakubali. Tulikuwa na wasiwasi kwamba huenda wangekuwa na hofu kubwa kwa sababu wengi wao ndio mara ya kwanza wanacheza katika uwanja mkubwa kiasi ile na uwanja uliojaa washabiki karibu 60,000. It's not a joke. Timu kubwa za daraja la kwanza wa Super League zenyewe zikicheza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja mkubwa kama ule wanapata shida, lakini vijana wamejitahidi, wamefight na kwa kweli wamenitia moyo sana, na naamini kwa sababu sasa hivi tunakwenda kushiriki ligi daraja la pili, naamini wanakwenda kufanya vizuri. Na inshallah mwakani tutapanda daraja la kwanza Na ndani ya miaka miwili naamini tutakuwa tumeingia kwenye Super League. Nia yetu ni kuhakikisha tunawakuza vijana, tunapocheza ligi na mashindano mengi tunawapa nafasi ya ku practice za kile wanachofundishwa na walimu wao. Na kwa kweli tunamshukuru Mwalimu Muya na timu yake nzima, benchi la ufundi wamefanya kazi nzuri kuwatengeneza vijana. Naamini watu wa Dodoma sasa wataanza kuridhika kwamba kuna timu ya mpira halisi inatengenezwa katika mkoa wa Dodoma.
Kila baada ya mechi, uongozi wa timu ya Fountain Gate huwa una utaratibu wa kukutana pamoja na wachezaji na kujadili taswira nzima ya mchezo waliocheza.
Sasa kukua katika soka yani ni kugundua kosa alafu ulifanya kazi. Ndio maana sisi makocha tuko makini sana. Kwa hao ambao tumetoka nao chini wanafahamu sisi tulikuwa tunafanya kazi programu yetu, tunafanyia mazoezi. Kila tukifanya test match matatizo yanayotokea ndio tunapanga program tena nyingine ya kuomit yale matatizo ili tuende kwa nini bora. Ndio maana kila siku tulikuwa tunakuwa kwa haraka haraka mpaka watu tufikie. Hatulaumu na wala usiogope. Naomba muwe wazi tuongee.
Sidhani kama kuna mtu katika kipindi kifupi hichi aliota naweza nikacheza mpira ukawa unakuwa televised live Tanzania nzima inaniangalia. Labda wenzetu wakubwa ambao wamechezea timu DFC, labda hata DFC daraja la kwanza walikuwa Arusha, sio? Lakini sasa you are in that position, yani uko kwenye nafasi hiyo kwamba unaweza ukawa uwanjani watu 60,000 wanakuangalia, lakini Tanzania nzima inaangalia mpira ule. Ndio nafasi iliyofikia. Kwa hiyo cha kwanza nataka mjione hivi kwamba kumbe kuna hatua tumepiga, sio? Kama ukitambua kwamba kuna hatua tumepiga, basi unaanza kujitambua, hata aina ya maandalizi yako sasa yanaelekea kule. Inawezekana kabisa kuna watu walikuwa hawaamini kwamba unaweza ukacheza mpira mkubwa, sio? Unaweza ukafikiri kwamba kuna wachezaji wakubwa wengi wazuri kuliko mimi, pengine wale wangeweza kuwa na nafasi kubwa kuliko wewe, lakini imekuja timu ambayo imeleta ushindani, hata wenyewe wameshangaa kwamba wameshukuru kwa matokeo yao, hawakuamini kama wanaweza wakashinda kwa mtindo huo. Kwa hiyo nawapongeza sana, nashukuru mmeendelea kulitunza jina la Fountain Gate, mmeendelea kulipa efforts ambazo tunazifanya kama kituo, na naamini mmejitangaza ninyi na mmekitangaza kituo. Tutapata mialiko mingi, hiyo I guarantee you. Tutapata mialiko mingi, tutapata sasa watu wataanza kuwatolea macho, I guarantee you. Watu wanaanza wakajua kwamba pale kuna vijana. Inawezekana leo hajaonekana dhahiri mtu kwa sababu tulikuwa tunacheza kama team zaidi, individual players ilikuwa hamna.
Kukuletea yote haya ulikuwa nami mwanamchezo wako kiungo mchezeshaji Yohana Mkuchu almaarufu kama Mbatizaji Sauti ya Nyikani. Mpaka wakati mwingine tunasema Fountain Gate Football Club, timu moja, timu pamoja. Yes.